Yaani unaonanga tu kuna high school, mwalimu amekuja hata hajamaliza mwezi kwa shule, but kuna kuanga na mbogi tu ya kupeana majina. Hizo majina zilikuwa zinaitwa
Ma nicknames, eh? Mwalimu amefika tu ama tu amekuwa hapo kwa muda fulani na ashapewa nickname.
Ashapigwa na hizi nickname sana sana zilikuwa zinaendana na venye mwalimu ana behave.
Character.
Character ya mode. Kuna mwingine anaingianga shule anajifanya yeye ndio mkali, na kumekuwa na wakali wameenda. Kuna mwingine anaingia shule anajifanya yeye ndio mpole, na kumekuwa na wapole wameenda. Kwa life yako ya inaitwaje, maisha yako ya high school mpaka venye labda ulimaliza, ni nickname gani ulipatana nayo weird kabisa kabla niseme zangu?
Bas hata okay, kidogo tu, ushaijua bogi kule high school zilikuwa mingi za kupea walimu majina. Kuna bogi fulani ya zenye hazinanga notes. Kuna bogi zingine kazi yao tu ni ya kufanya kazi ya mwalimu akiacha. Kuna ingine haifanyangi. Yaani bogi zimejaa kwa shule, unapata sasa wanapea walimu jina.
Ni mbogi gani? Umesema kuna mbogi tofauti.
Eh,
Tuko na ile mbogi kazi yake ni kutoa nickname.
nickname.
Mbogi yenye haitawahi andika notes hata wakuja na bunduki.
Ehe. Kuna ile ya kucopy exam huko kwa loka nini imeandika Makenya kwa matako, kwa mikono, kwa tissues imeandikwa.
Kuna mbogi ya Mwakenya.
Ehe, Makenya.
Tena kuna mbogi gani? Ya kula.
Ile ya kula, ile masamba ya mbaya hii.
Kula tuliongelea. Na kuna mbogi haishikangi kitu.
Basi. Na kuna sasa ile bogi sasa inashika, inafanya kazi ya mwalimu. Mwenye unatuoja hapo, je, we ulikuwa kwa bogi gani? Ni ya kukula, ni ya kupea walimu nickname, ni ya kucopy exam, ni ya kutokuwa na notes, ni ya kuambiwa na mwalimu fagieni hapa, uone jimiminya miminya tu, unaenda form 2, unaenda form 1, unapiga round, unafanya hivi, unafanya hivi, unaepa. Ulikuwa bogi gani ukiwa pale high school? Bogi ni mingi ambazo ulikuwa pale high school, kwanza za kupea walimu majina. Unasikia katumbo, katumbo. Sasa katumbo ilikuwa inamaanisha huyu mwalimu anapenda kula sana juu ako na kitambi, sawa? Ni ile tumbo amekula sana tumbo ikafura. Pata unasikia hata form 1. Form 1 jameni ameripoti leo kesho. Unajua anaingianga darasani wanauliza na huyu anaitwa Katumbo ni nani? Hey, kwani hujaona kala kamzaeka kona kitambi huko? Ah, kamzaeka anapenda kula. Yaani msee anapewa majina tu hajamaliza wiki, sawa? Hata anaweza kuwa alikuja leo amemaliza tu dakika za kuhesabu na ashapewa jina tu maybe venye mwalimu anatembea na ile walking style hapo tu unatungiwa tu
Ana ile walking style ana portray.
alafu bas kuna sasa ile jini, kuna hii tabia ingine nayo ushai realize kwanza kwa boys school eh?
Jina ishafika.
Ukiona wanafunzi wakishuku mwalimu eti mwalimu aogi nini, hakuna kitu mbaya kama kupewa nickname ya mwalimu kama huogi. Hiyo kitu inaumanga enyewe, na hakuna kitu. Unaona hao walimu wanapewa nickname ndio walikuwa best friend. Una mwalimu anacheka na watoto vizuri, na yeye hajui kama kuna jina anaitanga, maybe kama aliambiwa obvious.
Alipuuza.
Kuna ile sasa bogi ingine ya kwenda kuseti watu, huyu amesema hivi, huyu ameenda kuvuta bangi, mwalimu hao wamefanya hivi hivi. Kuna hiyo bogi sasa.
Huyu aliingia na simu. Yaani hata uliingia tu ujuange hata unafikangaje kwa administration. Unakuanga tu umetulia labda na kamotorola kako ama hata kanokia kako 1110 kwa mfuko.
Ehe.
From nowhere unaona tu kulikuwa wanaitisha lockdown. Kusearch.
Inspection hiyo ya kushtukia.
Ili kulikuwa na lockdown yenye watasema after assembly kila mtu kwa uwanja.
Ehe. Uwanja.
So unashangaa. Na sasa si ati kila mtu kwa uwanja tuko watu 100, ni mtu mmoja wametarget. Hata unaona wakiendanga tu direct kwa ile sanduku wanatoa simu hapo ndani. Inabidi unajiuliza how watu walijuaje? How do these people know? How do these people realize mimi nimeficha bangi? Hao watu walijuaje nimeingia na vitu haramu? Hmm?
Wacha turudi kwetu pale kwa kupeana majina, si ndio? Hiyo ndio the main main main. We, unajua sana sana walimu peana majina venye mimi nimeona kulingana na mavazi sana sana, na ile mavazi huleta shida ni vazi moja ambayo inaitwa kiatu. Kupata mtu uko na viatu kama pea 7, pea 10, na kwa hii ekonomi ya saa hii, kama we ni mwalimu ndio umetoka college, inakuanga ngumu sana. Huyu lazima mwalimu akuje na kakiatu kamoja alikanyagia mpaka kameisha hii side ingine. Akiingia tu kwa darasa moja, mbili, tatu, hiyo wiki isha, wiki ingine tena na hiyo kiatu. Kiatu moja ishaingia. Unaona?
Ehe.
Then kuna ingine pia tunaangaliaga na zile clothings. Juu sasa haswa sisi wanaume tunasemanga unaweza kuwa na longi moja black na t-shirt zingine.
Panguza tu, unapanguza tu hiyo longi.
So akisha inaitwa aje? Akisha kuona na hiyo long ya black leo, tena kesho na hiyo long ya black ingine, hiyo already jina ishafika. So tulikuwa tuongelee na majina weird. Sijui wewe weird kabisa na hujasema hata moja.
Tumbo.
Oh, Katumbo.
Tumbo kutokana na kitambi. Anapenda sana kula.
Sisi kulikuwa na mwingine sijui nasahau kidogo but wacha nikumbuke nikikuja. Alikuwa boarding master at that time then. Na alikuwa anapenda kujiita kichwa.
Kichwa.
Yani ukikuwa anakiongea kitu uelewi. Anasema we kichwa, shika hii maneno. Sasa kama ikaenda hivyo, so unaona sasa nowadays wale wa kupeana majina wakaitisha mkutano yao kama kawaida, wakampea jina la kichwa. Hiyo ndio ilikuwa na majina zingine nyingi sana.
Nasikia Mr. Kelele. Huyu msee anapenda kelele sana, kazi yake tu ni ya mdomo tu, anapiga watu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Na ushaijua kwamba shule za girls school, eh? Mwalimu, kuna walimu wanakuanga na tabia fulani ya ni kama wanataka wasichana, hiyo tabia tu. Unapata huyu mwalimu amewekewa bas. Hawa walimu kama ni girls school, mwalimu anataka obvious, lazima akuwe anataka msichana fulani amempendezwa na yeye. Unapata kuna ile bogi sasa ya kuchukia huyo dem fulani amependezwa na mwalimu. Hiyo bogi sasa inamchukia, inapea huyo dem jina kwanza, mwalimu mwenyewe anapewa jina, na hiyo ina trend shule mzima. Unapata huyu na ni wa ile fisi, huyu ni wa ile fisi fulani fulani, ile fisi ndo iko duty, ile fisi ndo eti ndo ameitisha pepa za Kiswahili.
Huyo
Unapata kuna hii bogi tu ukifanya tu hivi, kuna bogi opposite, kuna bogi yenye
Inaendana na
yeah. Sasa sijui kwako.
Zilikuwa nyingi by the way na hatuwezi maliza. Unajua sasa the best thing tulikuwa na tulipitia system zingine tofauti hadi paka za saa hii and whatever, labda ile chuo umelitoka pale kwa comment section unaweza tuuliza, unaweza tutapia tu nickname gani weird ushawahi kutana nayo nickname weird ya mode, wengine wanaita mode, wengine wanaita walimu, ile weird ya wengine wanaita teacher, zile weird zenye ushawahi kutana nazo.
DJ.
Tumesema sisi kuna watu kama Katumbo, kiatu moja, shati moja, sijui madamu nao. Unajua most of us tulisoma boys school, madamu kale kakierere kanapenda kelele, hizo zote na zilikuwa nyingi sana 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 eh?
Ama unasikia madamu anaitwa cartoon.
Cartoon, imagine
Unaona kala cartoon. Yaani majina tu weird weird tu ya.
na majina zingine weird ambazo unapitana nazo, right? So kitu ya kufanya in comment section tuna come up with a new video of which tutazidi kukua one of these podcasts. And if you are joining us today, kitu unaweza fanya, click the subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you are producing podcasts like this one, YouTube will be giving you automatically notification. Ndio sasa tuzidi tukue group kubwa na tuzidi kusongesha hii maneno zetu za podcast zikiendaenda. Bye bye.